Tumekulia mazingira ambayo mtoto kulalia godoro ni kama dhambi. Haleluya! Kwa hiyo nini? Kulalia godoro ni kama nini? Ni kama dhambi yani. Kwa watoto wetu tumewaharibu fikra mpaka leo ukimuuliza mtoto wa miaka 10 na ngapi wa kijijini, anaambia maisha ni magumu, kwa sababu amekulia mazingira ambayo tangu ni mtoto nguo zake ni zile za 200 200. Kwa huyu mtu ni ngumu kumbadilisha akili yake ya kwamba kuna siku atakuja awe na maisha mazuri. Amekulia mazingira ambayo haambiwi uzuri wa fedha, yani haoni fedha, ana kila siku anaambiwa maisha ni magumu, sisi ni maskini. Yani ndio sentensi ambayo amesikia kutoka kwa wazazi wake. So hata yeye amekulia mazingira ambayo anaambiwa fedha ni ngumu kupatikana. So kitakachofanyika yeye mwenyewe atakuwa hivyo hivyo, akijua pesa ni ngumu kupatikana. So ndio maana unakuta babu alikuwa maskini, mtoto akazaa maskini, maskini akazaa maskini, hivyo hivyo ndio tunazidi kurithishana hivyo, kwa sababu babu alimwambia mwanaye kwamba maisha ni magumu, pesa ni ngumu kupatikana. Mtoto akamwambia mtoto wake kwamba maisha ni magumu. Kwa hiyo tunazidi kutembea kwenye mstari ule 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 ule. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nisikilize, namna ya kubadilisha ufahamu wa watoto wako kuanzia leo na kutoka hapa, waambie pesa sio ngumu kupatikana. Anza kuwapa tumaini, hata kama hujapata fedha, ila anza kuambia fedha ni na pesa, sisi ni matajiri, hata kama leo hatuna, ila siku chache zijazo. Anza kuwapa, kuwatia, hata kama hizo pesa huna, watie tu moyo. Kuna kitu ambacho tutakijenga ndani yao. Sisi tumekulia mazingira ambayo tunaambiwa pesa ni ngumu kupatikana, ni ngumu, yani ni ngumu. Kwa hiyo mpaka tumekuwa kubwa, tumeingia mashule, tunajua yani hapa nikisoma, nataka nikisoma, nikishamaliza kusoma nipate kazi, alafu unamaliza masomo kazi hakuna. Na kule mzazi ameshaniambia mwanangu, soma ili uje upate nini? Kazi. Nimeshaambia ili upate pesa ni upate nini? Kazi. Kwa nimekuzwa hivyo, ufahamu wangu uko hivyo, najua kwamba ili nipate pesa mpaka niwe na nini? Na kazi. Ila hawakuniambia kwamba kuna muda ambao unaweza kusoma na usipate kazi. Nimeshaharibiwa kiufahamu hapo. Wanafunzi, Bwana sifiwe. Wanafunzi mnaosoma, inua mikono kama wako shule. Mnasoma, inua mkono juu. Pesa sio ngumu, sawa? Pesa sio ngumu, pesa ipo. Haleluya, pesa ipo. Leo hii kuna watu ambao wamesoma lakini mpaka wamechanganyikiwa. Yaani amesoma amemaliza masomo yake, amekaa mwaka wa kwanza hakuna ajira, wa pili hakuna ajira, tatu mpaka anakuwa kichaa, anachanganyikiwa kwa sababu amekuzwa, anaambiwa kwamba mwanangu, soma ili upate kazi, ukipata kazi unapata nini? Hela. Tusaidie. Hajaambiwa kwamba mwanangu, maisha sometimes ukikosa kazi pambana, fanya vibarua, fanya kazi, fanya hata biashara, jifunze kuhusu biashara. Muda ambao unasubiria ajira, fanya biashara. Kwa kuna wanafunzi wengi wamemaliza vyuo, anamaliza chuo anajua nikimaliza tu napata kazi. Anakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, wa tano, anaamua kuchoma vyeti, anachoma moto ambavyo amevihangaikia zaidi ya miaka 17 akiwa shule, anavichoma, haoni faida yake. Amekuzwa, anaambiwa mwanangu, soma ili tusaidie, ukipata kazi. Ameambiwa tu kuhusu kazi, hujamfundisha kwamba mwanangu, maisha ni kupambana, maisha ni kutafuta pesa, inatafutwa, inategwa pesa. Usipoipata kwenye ajira, anza biashara. Hata kama mshahara, hata kama una mtaji wa shilingi 10,000, anza kutembeza dagaa, nini, karanga hizi za 500 500, tembeza hizo, anza hivyo hivyo, ipo siku utatoboa tu. Hatuambiwi watu wetu hivyo, tunaambiwa soma upate kazi, kazi hazipo.